Zaidi ya 7,000 wamefuzu kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Sheila Chilangat atujuze ni jinsi gani sherehe hii ya uhitimu imekuwa ikiendelezwa katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Sheila, hujambo? Sherehe imekuwa vipi?
Asante sana mwenzangu Ruga. Imekuwa ni sherehe ya kufana hapa katika chuo kikuu cha Mount Kenya University ambapo takriban mahafala 7,000 wameweza leo kufuzu na kupokea shahada na degree tofauti tofauti. Na ukiangalia nyuma yangu ni baadhi ya picha na sauti yaliyojitokeza, baadhi ya walioweza kufuzu hii leo wakijumuika na wazazi, familia na marafiki kusherehekea kupata shahada hizi ambazo wamekuwa wakiifanyia kazi kwa takriban zaidi ya miaka 4, wengine miaka 2, na imekuwa ni sherehe ya kufana. Basi hebu tu nijiunge na baadhi ya mahafala ambao wamekuwa wakipokezwa shahada tofauti tofauti. Tukianza na mwenzangu hapa, naomba ujitambulishe, utuambie umeweza kupata degree gani na experience yako imekuwa vipi?
Kwa majina naitwa Dennis Mutua Kivindio. Nimekuwa kwenye class ya Journalism and Mass Communication. I graduated with our second class honors, upper division, and I thank God for that, by the way.
Sasa experience yako in general tangu uingie kutoka first year hadi fourth year imekuwa aje? How was the journey like for you?
Well, the journey, it wasn't that smooth, but I'm thanking God that like nime make it here. I'm thanking my parents wherever they are. Wenye wamekuja, wenye hawajaweza kukuja. This could not have happened without my parents. Yeah, and I'm also thanking my lecturers. They've been there from day one to make sure that they refine me to be what I am right now and to be ready for this industry. So I thank them. And last but not least, I'm thanking God for making sure that I get to this day. Thank
Okay. Kwako wewe unamshukuru Mungu. Hebu nijiunge na mwenzangu. Naona you got a first class honors. How are you feeling?
First class. Hey.
Introduce yourself and tell us, how has the journey been for you?
Okay, my name is Ngatia Israel Ngare. With the first class honors in social sciences, mass media journalism. I feel so nice. I'm happy. Unaona hadi na smile, but I'm not used to smiling this way. I would like to thank everyone who has been there for us, our lecturers, our parents, and those who've been supportive. We've really enjoyed, and it's because of them that we are here. Then God has helped us through.
So if I may ask, what next after this?
What next? It's only God who knows. But I hope yeah, good things that can come with the results we've gotten, and for us being able to finish what we started.
Okay.
Not easy.
Congratulations.
My M-Pesa number I'll give you.
Yes, he is among the over 7,000 students who graduated on this particular day at this grounds, the Happy Valley grounds here in Thika. And also, he's not just the only one. We also have one other person. How are you?
I'm very fine.
Introduce yourself. Now, how has your journey been?
Kwa majina naitwa Francis Kakai. Safari yangu ya masomo imekuwa mzuri, imekuwa na challenges hapa na pale, but kufikia saa hii naweza sema nimemaliza kwa furaha. Nimemaliza kwa furaha sana na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha hapa. Nashukuru wahadhiri wangu, nashukuru familia yangu, na kwa kikubwa sana naweza kumshukuru George Kinyanjui, Peter Gachanja na wengine ambao wamenisaidia ile muda mfupi ambao nimeanza safari yangu ya kwenye industry. Nawashukuru sana.
Na ukizungumzia industry, unazungumzia industry gani hii?
Ni industry ya wanahabari na teknolojia.
Congratulations, Kakai.
Thank you, sir.
Okay, Ruga, that is just but a few of those who graduated on this day. And we had the theme of this particular graduation being internalization of university education to develop a global workforce that is competitive. And the call is just to have the universities adopt strategies that would enable that their workforce that they are being generated from these particular institutions being manpower that can actually compete globally. And so I'm not alone again. We have one other student. I presume you're a first class honors holder. How are you feeling? Introduce yourself to us.
Hi, my name is Michelle Wanjiku Mureithi. I was doing Bachelor of Arts in Public Administration and Governance.
How do you feel right now? Now you're a graduate, and how was your journey like?
I feel excited. I feel very happy.
And it was a journey of ups and downs. It was tricky at times, but thank God I'm here and I'm so happy it has come to an end.
Congratulations. We wish you all the best. Okay, and it wouldn't be fair if I do not end with this one particular person who has worked at the TV47 editorial team. He is Quinto Wafula, one of the graduates in Bachelor's of Journalism. How do you feel, Quinto?
Yeah, thank you so much. Asante sana. Ninasikia furaha sana, ni kwa siku kubwa. Finally nimeweza kufuzu na nashukuru Mungu kwa ajili ya yote. Safari imekuwa ndefu sana tangu mwaka 2020 hadi kufikia sasa. Ninashukuru na nashukuru Mungu na ninafurahi.
Congratulations once again.
Asante sana.
Okay, that is Quinto who has worked with us, and we have a parent as well. Tuna mzazi ambaye amekuja kusherehekea graduation ya mwana wake. Labda niweze tu uweze kujitambulisha kwetu, unaitwa nani, mtoto wako amegraduate leo, unahisi vipi kama mzazi?
Mimi naitwa Yukabet Onderi. Nimekuja graduation ya ndugu yetu mkubwa. Amegraduate doctor, ni doctorate.
Amegraduate na doctorate. Si rahisi kupata doctorate, so unahisi vipi kuwa
Ninafurahi sana. Hata ninaambia watoto wangu hao wadogo na wao wafuate hiyo mtindo wa anko.
Okay, asante sana mami.
Tumeshukuru.
Okay, that is Ruga, the sights and sounds of the 26th graduation ceremony of the Mount Kenya University that happened on this day. 7,448 students graduated and are of different courses that are offered in this particular university. Therefore, stay tuned for more in our subsequent bulletins. But for now, let me hand it back over to you.
Naam, asante sana Sheila Chelangat, tukimpokea moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya ambapo kulikuwa na sherehe ya mahafali zaidi ya 7,000. Ikumbuke kuwa Chuo Kikuu cha Mount Kenya kimesalia kidedea katika kuhitimisha wanafunzi hapa nchini Kenya, na tunasema heko kwa wote ambao wamefuzu siku ya leo. Mbali na hayo, mtazamaji, mamia ya